Ni siku ambayo Greyson anashare nasi katika yale ambayo anayapitia, na hasa jana tulipoishia pale ambapo amekwisha fika chuoni katika msaada wa yule mzee ambapo ndipo bosi wake, lakini pia ni kwa msaada wa kutosha kabisa ambao ameupata kwa Fatuma ama Feti, ambapo pia ni rafiki, ametokea kwa rafiki wa Greyson, lakini pia haikuwa rahisi. Mwanzo kabisa ulikuwa unafuatilia simulizi, uliona namna gani ambavyo Greyson alikuwa anapita mbali kabisa na binti huyu kwa kuogopa huenda ikawa baba akaja kumdhuru Greyson kwa sababu ni mtoto wa boss. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, badala yake amekuwa neema. Huyu Feti amekuwa ni neema kwa Greyson kwa sababu anatimiza kila ambacho alikuwa anakiota siku zote, kupata elimu ya juu, na ndipo sasa yupo katika chuo ambacho Greyson anasomeshwa kwa gharama za baba yake Feti. Greyson anashare nasi baada ya kufika katika mazingira ya chuo, anasema nilikutana na binti kiukweli kwa mara ya kwanza kabisa taswira za macho yangu zimetokea kumpenda binti huyu, msichana huyu ambaye pia ni mrembo machoni mwangu. Sikusita kuruhusu moyo wangu kumpenda binti ambaye nimetokea kumpenda katika mazingira haya nimemkuta nayo. Binti msomi, binti tumejuana kwa muda mfupi, lakini bado hajanipa nafasi ya mimi kuwa karibu yake. Taratibu nazidi kabisa kumsahau Feti, lakini pia tukumbuke tu Feti hakuwa msichana wa chaguo langu. Namchukulia kama rafiki na niliendelea kumchukulia kama rafiki. Mara kwa mara Feti amekuwa akinitumia barua zake kunitaka kujua hali yangu inaendeleaje. Kuna ambazo nilikuwa namjibu, lakini pia kuna nyingine nilikuwa sithubutu kumjibu kabisa kwa sababu nilihisi sasa anaanza kunipotezea muda. Lakini pia usumbufu ulivyozidi, nilikuwa nahisi labda kutokana na msaada wao walionipa, labda ndo sababu ananisumbua sana. Sikujua tena kama kuna upendo ambao upo kwa Feti kwangu, bali mimi nilikuwa najua kuna upendo nilionao na msichana huyu ambaye ametokea kuziteka sana hisia zangu. Kama unavyojua ndugu mtangazaji, mara nyingi sana sisi wanaume tunajijaribu sana kutetea namna ya kuweza kumvuta mtu unayempenda awe karibu yako kwa namna yoyote. Mara nyingi sana inawezekana sera zikatofautiana, maana tunajijua sisi wanaume. Lakini pia kwangu mimi nilitumia njia zile zile za kuweza kuzungumza na huyu binti kwa sababu uzalendo ulinishinda. Yapasa kumweleza ukweli vile ambavyo mimi ninamchukulia na ninavyomuona. Nilimfuata, hatimaye nilimueleza ajenda yangu kwake, lakini pia kama unavyojua nguvu ya upendo, nguvu ya kupenda, nilijikuta nafunguka kila kitu, tofauti na nilivyokuwa nikiwa na Feti. Feti mara nyingi sana alipokuwa akinikuta nipo mpweke, nilikuwa simuelezi ukweli wa maisha yangu nilikotoka, mpaka baadaye sana alipokuja kugundua. Lakini kwa binti huyu imekuwa tofauti. Mara tu baada ya kunipa nafasi ya kumweleza nini ambacho nataka kuongea naye, nilijikuta natiririka na kueleza kila kitu nilipotokea. Bas, maisha yakaendelea, huku tukiendelea na binti huyu ambaye pia nimetokea kumpenda. Binti huyu jina lake anaitwa Rachel. Ndiyo, Rachel. Rachel sasa amekuwa ni mtu wangu wa muhimu sana katika maisha yangu. Taratibu kabisa, na imefikia hatua simtamani wala kumkumbuka kabisa kabisa Feti, msichana ambaye namuona kama rafiki yangu tu wa kawaida. Maisha ya chuo yameendelea kama kawaida. Maisha ya chuo yameendelea vizuri kama kawaida, huku binti huyu nikiwa niko naye karibu. Ndiyo, nilifanikiwa kumpata Rachel kuwa karibu ya maisha yangu, kuwa karibu yangu. Nilijivunia sana kuwa na Rachel. Lakini pia kitu ambacho nakiona kwa Rachel ambacho mimi nakifanya kutokana na nguvu yangu ya upendo, Rachel amekuwa ni binti ambaye kila siku amekuwa ni mtu wa kuwa mhitaji, yani kila kukicha amekuwa ni mtu ambaye anataka pesa kutoka kwangu. Lakini kama unavyojua mimi bado nipo katika ajira na nasomeshwa kwa gharama kubwa sana. Mara nyingi nimekuwa nikipata pesa na kumpatia Rachel mara nyingi sana, hata idadi haielezeki kwa namna ambavyo binti huyu ametokea kuziteka hisia zangu. Mara nyingi sana alikuwa ni mhitaji, mara nyingi sana alikuwa anahitaji misaada mara kwa mara, nahitaji hiki, nahitaji hiki, na mimi sikusita kumsaidia. Masomo yakiwa yanaendelea, lakini pia Rachel ameonekana ni binti ambaye mimi nimetokea kumpenda sana sana. Ndiyo, nimetokea kumpenda sana Rachel. Maisha yakiwa yameendelea, hatimaye tumepata likizo sasa. Katika likizo hii nilisema hapana, kutokana na upendo wa Rachel sitarudi kule kwa kina Feti, nitaanzia kwanza kwenda nyumbani, maana ni siku nyingi sana sikwenda kule kijijini nilikotoka.
Natamani kujua wadogo zangu wanaendeleaje, natamani kujua mama yangu pia anaendeleaje, natamani kujua familia yote kwa ujumla inaendeleaje. Basi nilifanya hivyo likizo yetu, niliondoka mimi mwenyewe kuelekea kule, lakini pia kabla ya kuondoka nilimwandikia barua Feti. Nikamwambia kiukweli kwa sasa hivi sitakuja huko katika likizo hii ya kwanza. Ni siku nyingi sana sijaenda kule kijijini, natamani sana niende nikajue hali ya mama, nikajue hali ya wadogo zangu. Nami pia nilifanya hivyo kama kile ambacho nilichoandika katika barua. Nilikwenda moja kwa moja kijijini, najua ni siku nyingi sana sijaenda. Huyu ni Greyson anashare nasi yale ambayo ameyapitia. Anasema nilifika kijijini ni siku nyingi kweli. Mama alinipokea kwa furaha mno. Akaniambia, mwanangu, nashukuru kukuona ukiwa na tabasamu, nashukuru kukuona ukiwa na furaha. Lakini pia nashukuru kukuona kwamba unanijali sana mwanangu. Nimefurahi kukuona, ndio. Naziona ndoto zangu zikitimia kila siku napokuona mwanangu Greyson. Mimi nilikwambia ni mama yako nakupenda sana na kuthamini. Na natamani uendelee kusoma kwa bidii sana sana. Nilimweleza mama yangu habari njema zile ambazo nimetendewa na familia ya kina Feti. Mama akawa na shauku sana kumjua Feti. Mpaka nikasema natamani shauku hii ya kumjua Feti, mama angekuwa na shauku ya kumjua Recho kuliko Feti, kwa sababu Recho ni mwanamke ambaye mimi ameniingia sana. Mara nyingi baada ya kumweleza mama habari zile njema ambazo nimetendewa na familia hii, mama alikuwa anatamani sana kumjua Feti. Ndivyo ambavyo mimi pia nilikuwa na shauku sana mama amjue Recho kuliko Feti. Lakini bado ukweli utabaki pale pale. Katika mazingira ambayo nimefika pale kijijini, nilipata nafasi ya kukaa na mdogo wangu kumueleza mambo ya siri sana. Nikamwambia naomba tutafute siku moja, ingawa mama hataki kabisa kusikia, nipeleke kule kwa mama mdogo kwanza nipafahamu, lakini pia la pili niweze kujua wanaendeleaje, lakini pia sijue mtu yoyote. Tutaondoka hapa kwa siri, unipeleke, usimwambie mama ni wapi tunakwenda, ajue tu ni mizunguko yetu ya kawaida, kwa sababu mama ameniambia tangu nimefika hapa hataki kuona nikitoka kabisa, watu wasije wakanichinja, maana bado kijiji kinajua mimi ndo nilihusika na kifo cha baba yangu. Haya yote ni Greyson anashare nasi. Sambamba kabisa nikiwa na mdogo wangu, basi tulifanikiwa ule mtego ambao tulikuwa tumeutega kwenda kule kwa mama mdogo. Nami pia na mdogo wangu alikuwa ananisikiliza mno. Tulienda moja kwa moja mpaka kule kijijini kile ambacho ndo yupo mama yetu mdogo, yani mke wa baba alimwacha pamoja na ile familia ya baba, yani kwa wadogo zangu. Nilipofika tu kule, nakumbuka nilimpa mtaji yule mdogo wangu, yani mtoto wa mama mdogo. Lakini baada ya kufika tu pale kweli niliona amefanyia kazi katika mazingira ya nyumba yao au mazingira ya nyumbani pale. Niliona kuna kiduka kipo ambacho ndicho alichokuwa amekifungua yule mdogo wangu ambaye nilimpa mtaji alipokuja kule Morogoro. Nilifurahi sana, nilifurahi sana kuwakuta wako salama. Anasema maisha yaliendelea. Basi pale kijijini nilibahatika kwenda mpaka pale kwa mama mdogo na kwenda kuangalia mazingira anaishi. Kiukweli, yes, ni kweli wanaishi mazingira magumu sana, pamoja na kwamba ndiyo kuna kibanda kipo pale mdogo wangu amekifungua kwa mtaji ule ambao nimemkabidhi na nimeona nikiendesha vizuri tu, lakini kama unavyojua tena biashara kijijini anachokipata bado ni kidogo sana, tofauti na mazingira na anavyotegemewa pale nyumbani. Mamangu mdogo alifurahi sana kuniona, ingawa ni chizi, ingawa bado anaumwa, lakini pia kuna kitendo alikifanya ambacho mimi nafsi yangu nilisikia amani sana. Nami pia nilishangaa kwa kitendo kile ambacho mama mdogo amenitendea. Alivyoniona tu aliniambia, nimefurahi sana kukuona, baada ya mwanae kumtambulisha, huyu ndiye Greyson. Alimwambia ndio, huyu ndio Greyson ambaye amekuja leo kukusalimia. Baada ya kutambulishwa kwangu, aliingia ndani akachukua ungo na mchele, akaja akawa ananirushia mchele kichwani, kwa maana ya kwamba yani ananitakia baraka nyingi mno na kunipokea kwa shangwe. Ndivyo ambavyo tamaduni ya kijiji chetu ambavyo kinasema. Nilisikia furaha sana na amani, nilisikia machozi kunidondoka kwa sababu tu ya yale mabaya ambayo mama alikuwa akinieleza ya mama mdogo. Sasa naona mbona sioni yote hivi tu anaumwa kanipokea hivi. Je, angekuwa mzima, yapi angezungumza nami? Yapi angeongea nami? Niliondoka moyo wangu ukiwa na mzigo mkubwa sana kwa yale ambayo niliyaona pale, lakini pia niliwataka nikamwambia siku ya kuondoka nitakuja kuwaaga na kuachia chochote kile ambacho kitawasaidia na kuwasukuma sukuma kidogo kwa kipindi hiki ambacho unapambana na biashara hii. Haya ni ambayo Greyson anashare nasi. Lakini pia sikuishia hapo, safari iliendelea, tour iliendelea.
Nilimwomba mdogo wangu sana, sijakathubutu kusema chochote. Nilimwambia natamani sana kuonana na shangazi, lakini nitakuja kuonana naye wakati mwingine, lakini kwa sasa hivi ninaomba nirudi nyumbani, twende nyumbani, lakini pia utakapofika usimweleze mama chochote, wala sijui wapi tumetoka. Mdogo wangu alinieleza akaniambia, hata hivyo una haki ya kutomwambia mama chochote, na mimi sioni mama kama ana umuhimu wa kuelezwa haya ambayo tumeajia huku. Akaniambia una maana gani? Nikamwambia una maana gani? Baada ya kuona ananisapoti kwa hoja na ananisapoti kwa 100% hata hakupinga, nikajua hapa kunayo shida kama mtu mzima. Nikamwambia mdogo wangu, uko sawa kweli na mama? Akaniambia kaka, siko sawa hata kidogo na mama. Yaani mimi na mama hatuelewani. Yaani kwa muda mchache ambao utakuwepo hapo utajua madhaifu ya mama, na najua anaweza asionyeshe madhaifu yake kwako, lakini mama ni mtu mbaya sana. Unathubutuje kusema mama mtu mbaya na ni mama yangu na nampenda sana na ni mama yetu ametulea? Akaniambia kaka, mimi naamini kabisa baba alifanya jambo la msingi na la busara kuitafuta furaha na faraja kule alipoenda kumtafuta mama mdogo. Nimekaa na mama, kiukweli mama si mtu mzuri. Nilimwambia mdogo wangu nyamaza, pasipo kutaka kujua nini ambacho ananiambia ubaya wa mama uko wapi. Lakini pia nilimkemea kama kaka mtu ambaye hupendi kuona familia yako inaongea mambo ya ajabu. Nilimwambia mdogo wangu, iwe mwanzo na mwisho, usiwe kuzungumza tena habari hizi. Niwe mimi wa kwanza na wa mwisho kuyasikia haya. Nisije nikasikia kwa jirani yoyote kuhusu ubaya wa mama yako na uelezea kwa watu, hata kama sijajua ni ubaya gani. Basi mdogo wangu alinyamaza, hakutaka kuendelea lolote kunieleza baada ya mimi kumkemea. Lakini kichwani mwangu nilikuwa najua kuna jambo linaendelea, sikutaka kulichimba sana. Kwa muda niliokaa pale niliondoka, nikasema sasa yapaswa nirudi katika mazingira ya kazini, bado likizo yangu ikiwa inaendelea, ni likizo ndefu kidogo, niweze pia kwenda kumsalimia Feti na kwenda kumsalimia yule mzee aliyenisaidia kufika katika chuo hiki. Basi kijijini sikukaa tena sana, niliondoka zangu kwenda moja kwa moja kina Feti. Baada ya kufika katika zile kota, mzee alipojua nimerudi akaniambia, kijana wangu Greyson, huna haja tena ya kuja kufikia katika hizo kota. Ukija moja kwa moja naomba uje nyumbani. Ndiyo, wewe ni mwanangu, naomba uwe ukija likizo uje nyumbani moja kwa moja. Safari hii basi nikawa nakaa karibu sana na Feti. Yaani nikaa nakaa nyumbani kwa kina Feti kwa sababu yule mzee baba yake Feti amesema mimi pia ni mwanae. Kwa hivyo nikirudi tu nyumbani katika likizo zangu basi nikafikia pale. Mara nyingi sana nilipokuwa nipo karibu na Feti, Feti alikuwa ananiambia nahitaji kuiacha kazi. Ndiyo, mimi Feti nataka kuacha kazi. Sababu yake alikuwa ananieleza, nikamwambia kwa nini unafikia maamuzi yao ya kuacha kazi Feti? Aliniambia mimi nimeamua na nimemweleza baba nataka nifanye biashara zangu za kawaida, biashara zangu za kwenda hapa na pale, sitaki kukaa sehemu moja. Na haya ndio mabadiliko ambayo kwa kipindi ambacho haupo karibu na mimi nimefikia maamuzi haya ya kuacha kazi. Nilimwangalia Feti nikamwambia sawa, kama umeamua hivyo na unaweza kupata mtaji kutoka kwa baba yako, basi fanya kile ambacho nafsi yako inapenda. Kwa kipindi chote ambacho niko pale nilikuwa namuwaza Recho sana. Ingawa nipo karibu na Feti, lakini Feti hakutosheleza kunipa faraja. Kama unavyojua, siku zote unayempenda unampenda tu, hata kama yuko mbali na upeo wa macho yako, lakini bado hutahisi kivuli chake na utatamani sana na utawishi sana muda wote uwe naye yeye. Hivi ndivyo ambavyo nilikuwa nasikia kuwa karibu na Recho, msichana ambaye nilimpenda sana kuliko hata huyu aliyenitendea hisani hii na msaada huu mzito. Maisha yaliendelea na nilitamani sasa kwa niweze kwenda kuwaaga nyumbani, yani kule kijijini nirudi, baada ya hapo niweze kurudi chuoni, kwa sababu chuo ni mbali kidogo na najua safari nitakaporudi chuoni nitakaa muda mrefu sana baada ya kuanza masomo. Kwa wakati najiandaa kwenda nyumbani, Feti aliniambia naomba twende wote nyumbani nikamuone mama. Ndio, kikweli nafasi hii nilikuwa naitamani sana kama Recho angeongea hivi, angetamani kwenda kumuona mama yangu, lakini pia nashangaa Feti pekee ndo alikuwa anatamani sana kuijua familia yangu. Mara nyingi Recho nilipokuwa nikimleta karibu, hata kuangalia mapenzi yake kwangu, kuithamini hata kuijua hata familia yangu, mara nyingi Recho alikuwa mbali sana kwenye haya maamuzi. Yaani alikuwa hataki kabisa. Haya ni Feti alikuwa yeye ndo anataka. Basi niliona isiwe tabu, niliondoka mimi na Feti moja kwa moja mpaka kijijini, yani kwa mama yangu. Na kama nilivyokuambia mwanzo, nilishamueleza habari njema mama zile ambazo nimesaidiwa na hii familia. Mama alivyomwona Feti Kiukweli Feti alitokea kukubalika sana nyumbani kwetu. Feti alitokea kupendwa mno hata na ndugu zetu, yani hata na wadogo zangu. Tulikaa pale na Feti, maisha yakiendelea. Aliishi na alikunywa maji ambayo tulikuwa tunakunywa kijijini. Aliishi mazingira ambayo mama yangu alikuwa anaishi kijijini. Hata kumsaidia kazi mama yangu Feti alikuwa anamsaidia sana. Lakini kiukweli unabaki pale pale, mimi bado sijampenda Feti. Nilitumia nafasi hii ya kwenda mara hii ya pili kwenda kumtafuta shangazi yangu kwa siri, ijapo tu nimwombe msamaha kwa yote ambayo yalitendeka. Hatimaye nilifaulu jambo hili, kumtafuta shangazi. Haikuwa rahisi shangazi kuniona. Alinipa maneno ya kejeli sana baada ya kuniona. Naona umekuja tena, mtoto mbaya wewe, hasidi wewe. Yaani umemuua baba yako, umekuja kunimaliza na mimi. Naona mambo ni mazuri baada ya kumuua baba yako, sasa umeshapata utajiri, unakuja tena unimalize na mimi. Hivi kwa nini mama yako amekurithisha mpaka uchawi? Yaani nilimwambia shangazi, nimekuja kwanza shangazi yangu, nimetamani sana kukaa na wewe karibu tuzungumze. Unayazungumza na yaitikia yote ninayaitikia, lakini shangazi, naomba nafasi hata dakika 5 tu kuongea na wewe. Shangazi, mimi nakupenda mno. Shangazi, mazingira yaliyotokea yanaonyesha mimi nimemuua baba, lakini ukweli wa nafsi yangu mimi sijamuua baba hata kidogo. Mazingira yanaonyesha hivyo, lakini ukweli unabaki pale, mimi sijamuua baba. Mimi sijamuua baba. Shangazi, naomba tuongee. Haya, sema. Shangazi, naomba tuongee ndani. Naomba unisikilize kwa makini shangazi, twende ndani tukaongee. Shangazi taratibu alikuwa msikivu na tukaingia ndani tukaanza kuongea. Shangazi akaniambia nieleze. Nikamwambia shangazi, nimekuja hapa kwa ajili ya kutengeneza. Mara nyingi nimekuwa natamani kuongea na wewe, lakini mazingira yametutenganisha. Sasa nimekuja, naomba nitengeneze. Shangazi, mimi nakupenda sana na naipenda familia hii. Wakati tunaongea yale, shangazi ananiambia sasa, wakati tuko uko hapa, naomba kwanza mgeni aweze kuja kwangu na kuondoka bila kumtengea chochote. Naomba nikakutengee chai, nikuletee unywe chai kwanza. Moyo wangu ulishtuka baada ya shangazi kuniambia nataka niletee chai. Shangazi huyu alinipokea mimi ni mchawi. Shangazi huyu alinipokea kwamba mimi nimemuua kaka yake, yani baba yangu, anataka nitengee chai. Ni kitu gani ambacho nataka nifanyie? Labda kama unavyojua, sikuwa nakataa kwa meno, kwa mdomo wala kwa uso kutingisha kuonekana sitaki chai, lakini nafsi yangu ilikuwa tayari ishaanza kujihami. Wakati nimetulia pale, ndiyo shangazi akanyanyuka jikoni, amekaa dakika 40 sioni jiko likiwashwa. Kama unavyojua majiko yetu ya kijijini, jiko liko nje kwa sababu tunatumia kuni. Kwa mbali nikamwona shangazi anatokea na chupa huku anaileta chai. Shangazi alimimina chai na kunitaka kunywa chai, alafu tuendelee na mazungumzo na maongezi mwanangu Greyson. Haya ni Greyson ambaye anashare nasi. Yapi ambayo Greyson atakuja kutuelezea mwendelezo wake. Usikose Jumatatu mwendelezo wa Simulizi Extra, simulizi ya Greyson. Je, ni nini ambacho kilimkuta kijana huyu Greyson baada ya labda ya kunywa chai ile? Nini kilimpata? Mimi nawe hatujui. Greyson anashare nasi mapito yake yote aliyokutana nayo. Kesho pia ama Jumatatu ndo siku ya kuja kuendelea Simulizi Extra. Mimi ni Kijumbe Brand MC Anod Mosha. Kwa niaba ya MC Masai tunawashukuru sana Vodacom, mtandao wenye kasi ya 4G. Asanteni sana kwa kuichagua Kili FM.
87.5 Kili FM.
Present.